Ya karibuni tena wafuatiliaji wote wa Hii Technology, na kwenye kipindi kilichopita tulikuwa tunaongelea Pathfinder tool pamoja na Shape Builder tool. Leo tukatengeneze logo moja ambayo ni moja kati ya logo maarufu tu. Na tuende kwenye web, alafu tukaenda kwenye common, moja kati ya logo maarufu inaitwa Beats Logo. Ninayo kwenye picha hapa, so place hii hapa Beats Logo. Naona logo yetu, tatumia zile tool mbili ya Shift Alt, tumia zile tool mbili, Shape Builder pamoja na Pathfinder tool katika kuitengeneza hii logo. Mimi nitaenda katika layer, nita ilock hii logo. Kwa hapo nitakuja kwenye circle, hapo ndio katikati, so control alt, naweza nikachora circle ile pale vile. Nikaweka fill iwe namna, nikaenda kwenye stroke, nikaenda kwenye option za stroke hapa, au unaweza kwenda kwenye properties nikachagua stroke iwe nje. So stroke ikiwa nje, narudi naongeza pale, bado haijakaa vizuri, ongeza pale. So let's say vile, naona enda kwenye ile line tool, nachora line segment pale, na kama unavyoweza kuona kwamba hiyo line nikifanya iwe ndefu hivi, hiyo line inaonekana nyembamba as compared with ile iliyokuwa kwenye Beats Logo. Kwa hiyo baada ya hapo naweza nikachagua hii circle tena, nikaenda control C control F, manake nika paste in place, kaenda alt shift nikaivuta mpaka ikafika pale. Ikishafika pale fill naweka none, alafu I mean stroke naweka none, fill nakuja hapa nachagua, nafanya kama ile pale, ona. Baada ya hapo manake nikienda kwenye layers, hii inaishusha tu pale na kwa vile, unaona. Alafu mimi naweza nika select hiyo hapo. Nikisha select ni yangu kwanza, ni ngoja niifanye isionekane, nifanye hii isionekane hivi, alafu nichague huyu pamoja na huyu, ni expand object, expand appearance. Nikisha expand appearance, naenda tena object, expand fill, expand fill and stroke. So namchagua huyu, namkuza vile. Ya baada ya hapo nikishamkuza vile, nachagua huyu na huyu, naenda katika shape builder tool, ile pale kwa vile ile pale alt ndio ile pale alt, Fill white, stroke iwe none. Haya, baada ya hapo naweka ile circle yangu visible. Shaka circle yangu visible, naweza nikaenda katika shape builder tool na nikakiondoa kile pale. Logo yetu ikawa iko tayari. Tukitoa ile faili la nyuma, jaribu kuona shimeni group. Kwa logo yetu hapo iko tayari, logo yetu iko tunatengeneza. Tumetumia zile tool mbili hizo tu. Tuonane kipindi kijacho.